Leo tutajifunza somo linasema kukosa ujasiri wa imani ya neno la Mungu ni kufungua mlango wa uonevu. Amen. Kukosa ujasiri wa neno la Mungu ni kufungua mlango wa nini? Wa uonevu. Ukikosa ujasiri wa imani ya neno la Mungu unafungua mlango wa nini? Unafungua mlango wa uonevu, kwa sababu umekosa ujasiri wa imani ya neno la nani? La Mungu. Tunapozungumza kukosa ujasiri wa imani ya neno la Mungu, unaufungua mlango wa uonevu. Unatakiwa ujiamini katika neno la nani? La Mungu. Ukijiamini katika neno la Mungu, basi utaufunga mlango wa uonevu, utaufunga mlango wa mateso, utaufunga mlango wa matatizo, kwa sababu umejiamini katika neno la nani? Umejiamini katika neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtu anayejiamini katika neno la Mungu hawezi kuhangaishwa wala hawezi kuteseka, kwa sababu ya neno la Mungu analoliamini ni hai. Amina. Neno la Mungu analoliamini ni hai. Kwa hiyo kama neno la Mungu analoliamini ni hai, litathibitisha uhai wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Neno la Mungu linasema kile kitabu cha Yeremia 1:12 anasema analiangalia neno lake apate kulifanyeje? Analiangalia neno lake apate kulitimiza. Kwa hiyo Mungu huwa anaangalia neno lake ili apate kulifanyaje? Kulitimiza. Kwa hiyo kama unaliamini neno lake na lina nguvu ndani yako neno lake, maana yake kile unachokihitaji au haja za moyo wako zitatimia. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Unajua mtu ambaye anajiamini katika neno la Mungu ni mtu ambaye ni mwepesi kuruhusu maono yake ili aweze kufanya kazi. Amina. Ni mwepesi kuruhusu maono yake kufanya kazi kwa sababu anajua anayeweza kumtimizia haja za moyo wake ni Mungu aliye hai. Ukikosa ujasiri wa kujiamini katika neno la Mungu, unaweza ukaonewa na mambo mbalimbali. Unaweza ukaonewa na wachawi, unaweza ukaonewa na waganga, unaweza ukaonewa na maneno, unaweza ukaonewa na kila aina ya mtu yoyote ambaye anaweza akakutazama na kukuona wewe ni kitu cha bure. Bwana Yesu asifiwe sana. Swaga mnamuona tembo? Mnamuona tembo? Ukimwona tembo, mbwa anaweza akaanza kupiga kelele, lakini tembo kazi yake hapigagi kelele. Kwanza huwaga anadharau. Kwa nini anadharau? Anadharau kwa sababu tembo huwaga ana akili. Bwana Yesu asifiwe. Tembo huwaga na nini? Tembo huwaga na akili. Tembo huwaga na akili kwa sababu huwaga anamwangalia mbwa, akimwangalia mbwa anaona haka ka kiumbe kadogo kadogo haka, nikikakanyaga mara moja tu nakapoteza. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu tembo ana nini? Ana akili. Na mtu mwenye akili ndiye anayeweza kufanikiwa kwa sababu ana akili. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Mtu jasiri ni mtu anayejiamini katika neno la nani? La Mungu. Maana yake ni mtu mwenye akili. Kwa lugha nyingine ni mtu mwenye afya ya nini? Mtu mwenye afya ya akili. Mtu asiyekuwa na afya ya akili si swala rahisi kujiamini katika neno la nani? La Mungu. Sikiliza nikwambie. Mimi bwana nilihangaika sana kipindi fulani cha nyuma huko kwa sababu ya kukosa afya ya nini? Ya akili. Nashindwa kujiamini katika neno la nani? Nashindwa kujiamini katika neno la Mungu. Nakosa uaminifu katika neno la Mungu. Nilipokosa kujiamini katika neno la Mungu, nikaufungua mlango wa mateso, uonevu. Kila mtu nilionelewa, mateso yalinionea, magonjwa yalinionea, watu walinionea, kwa sababu sikujiamini katika neno la nani? La Mungu.
Nilivyokosa kujiamini katika neno la Mungu, kumbe mimi afya ya akili nilikuwa sina. Afya ya akili nilikuwa toka siku ile afya ya akili iliporudishwa, akili ikarudi, afya ya akili ikawepo, mambo yakaanza kubadilika. Nilikuwaga silali kwa sababu ya wachawi. Mimi ukiniambia mchawi silali. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukiniambia mchawi mimi silali. Huo ndio ukweli. Ukiniambia mchawi silali. Chochote kile utakachoniambia mimi nitaogopa mwanzo mwisho. Yaani nitahangaika kutafuta uponyaji, si wapi ninaupata. Kumbe unapoenda huku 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 ni kwa sababu wewe unakosa ujasiri wa neno la nani? Unakosa ujasiri wa neno la Mungu. Hujiamini katika neno la Mungu. Unaufungua mlango wa uonevu, mateso, haulali. Lakini siku hizi tunalala. Unaongeza na shuka na lingine na lingine na neti, unafunga na mlango, makomeo si mangapi, milango si mingapi ile. Safi. Mambo yanakaa vizuri. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mambo mengine ambayo yanaweza yakatuchelewa sababu hatunakosa ujasiri wa kujiamini katika neno la Mungu. Tunaweza tukatembea ndani ya kifungo moja kwa moja kwa sababu hatuwezi kufanyaje? Kujiamini katika neno la Mungu au kuliamini neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukisoma kitabu cha Marko 16. Haleluya. Ukisoma Marko 16 ule mstari wa 16 nadhani. Bwana Yesu asifiwe. Neno la Mungu linasema, akawaambia, enendeni ulimwenguni mote mkaihubiri Injili kwa kila kiumbe. Aaminie na kubatizwa ataokoka, asiye amini atahukumiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Asiyeamini amekwisha fanyaje? Yaani usipojiamini katika neno la Mungu, usipoliamini katika neno la Mungu, kumbe unaweza ukatembea kwenye kifungo, unaweza ukatembea kwenye matatizo, unaweza ukatembea kwenye shida zako, na hizo shida haziwezi zikaisha kwa sababu haujiamini katika neno la nini? Kumbe unatakiwa uwe na ujasiri wa kujiamini katika neno la nani? Katika neno la Mungu. Litabadilisha mambo yako, litabadilisha maisha yako, litabadilisha kazi zako, litabadilisha historia ya maisha yako, kwa sababu neno la Mungu ni nini? Ni hai. Bwana Yesu asifiwe sana. Usipoamini umekwisha fanyaje? Nani kakuhukumu? Mtu aliyehukumiwa anafanyaje? Mtu aliyehukumiwa yuko wapi? Halo? Mtu aliyehukumiwa yuko wapi? Mtu aliyehukumiwa yuko gerezani. Uongo kweli? Mtu aliyehukumiwa yuko gerezani. Hata kama akiwa anatembea, maana yake anatembea ndani ya gereza, ana mpaka. Amen? Ana nini? Ana mpaka. Maana yake hana uhuru mle. Ana manunguniko mle. Wakati mwingine analia, ana huzuni mmo. Haoni kitu chochote kizuri. Hazioni fursa. Wala hakutani na watu muhimu. Anakutana na wafungwa wenzake tu. Na jana nimewaambia, unakutana na mfungwa mwenzako. Mama Regina, nikopeshe 1000, na yeye sina 1000. Si unakutana na mfungwa mwenzako. Unatakiwa ubadilike kupitia jina la Yesu Kristo, ili wewe uwekwe huru, waje watafute kwako, sio wewe waje watafute kwako. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu tayari mtu ukitembea ndani ya gereza, utatembea ndani ya gereza siku zote kwa sababu ya kukosa ujasiri wa kuamini neno la nani? La Mungu. Ukikosa ujasiri wa imani ya neno la Mungu, tayari mlango wa uonevu utaufungua, mlango wa matatizo utaufungua, utaonelewa na kila kadude, utaonelewa na kila mtu, utaonelewa na kila uganga, utaonelewa na kila wachawi, utaonelewa kwa sababu umekosa ujasiri wa neno la nani? La Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Maandiko anasema utakusudia neno na lile neno litafanyaje? Litafanikiwa. Mimi naamini katika Bwana, naamini kufanya kazi na Bwana, naamini kufanya kazi na Bwana, naamini kufanya biashara na Bwana, naamini kufanya kazi yoyote na Bwana, wala hakuna chochote kitakachonizuia.
Wewe ukisema kwamba hapa hapa pitiki, mimi nitakwambia panapitika. Wewe ukisema hapa hapa haiwezekani, mimi nakwambia panawezekana. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana kile akionacho mtu, kile anachokiona ndicho kilichopo. Amen. Na mtu jasiri huwa ni mwepesi wa kuruhusu nini? Maono yake. Watu wengi tunashindwa kuruhusu maono yetu yafanye kazi kwa sababu tunakosa ujasiri wa kujiamini katika neno la nani? Mtu anakuwa na mashaka, mtu anakuwa na wasiwasi, anakuwa na mashaka, anakuwa na wasiwasi. Mungu mwenyewe hakuwa na wasiwasi. Yesu mwenyewe hakuwa na wasiwasi. Akawatuma wanafunzi wake akawaambia, nendeni ulimwenguni mote mkahubiri nini? Injili. Hayo yalikuwa maono yake, kwamba kila atakayeamini aokolewe. Hayo ndio yalikuwa maono yake. Kwa hiyo akaruhusu manini? Akaruhusu maono yake. Kwa hiyo kumbe unatakiwa kuruhusu maono yako. Unaporuhusu maono yako, Mungu analiangalia neno lake ili apate kulitimiza. Ukikosa maono, maana yake Mungu hawezi kufanya kazi kwa sababu huna nini? Maono. Ruhusu maono yako yafanye kazi kwa kujiamini kupitia neno la nani? Neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi wameelewa? Wangapi wameelewa? Hebu mpigie Yesu makofi kama unaelewa vizuri. Amina. Sikiliza. Kuna kipindi fulani nilivyokuwa sina afya fulani hivi ya akili, nikaja nikagundua kumbe mtu asiyekuwa na afya ya akili anaweza kutamani kufa. Amen. Mtu asiyekuwa na afya ya akili atatamani? Uongo kweli? Akubali asikubali. Kumbe mimi faida ninayo. Nilipokuja kugundua kumbe faida mimi ninayo, basi sikuweza kunyamaza. Usimkubalie mtu kwenye mawazo yake mabaya. Usimkubalie mtu kukuondoa kwenye imani yako. Usimkubalie. Wewe ndo unatakiwa umgeuze mtu yule aendane na ile imani yako ile unayoiamini. Bwana Yesu asifiwe sana. Kumbe utajichukulia thawabu sana kwa Bwana, na Mungu atakufurahia sana. Atakuandalia watu, atakutengenezea watu, atakukutanisha na watu. Kama jana nilivyozungumza, huwezi kufanya jambo lolote pasipo nini? Pasipo watu. Kwa hiyo kila jambo unalolifanya lazima liwe na nani? Na watu. Na watu hawa ni wa nani? Ni wa Mungu. Sasa Mungu mpaka atoe watu wake. Unaweza ukaamua kufanya jambo na likakosa watu. Mfano kama hapa. Hapa si unaona sasa hivi kuna watu. Amina? Kwa nini? Kuna watu na bado wapo wengi tu ambao wapo waliokusudiwa hapa, walio ndani na walio nje ya nini? Ya Tanzania. Ndivyo ilivyo Mungu. Amina. Kwa hiyo tunapomwomba Mungu au tunaposema tunamtegemea Mungu, tunamtegemea Mungu, tunatakiwa tujiamini katika neno lake. Tunapojiamini katika neno lake, yeye pakuwa neno lake ni hai, tayari ile neno litathibitika ndani yetu kuonyesha uhai wa nani? Wa Mungu, ili ijulikane kuwa ni Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaweza tukajikuta tu kwamba tunachelewa. Unajua tunaweza tukachelewa kwa sababu hatutaki kumthibitisha nani? Mungu. Mungu unatakiwa kumthibitisha. Wewe mwenyewe unatakiwa umthibitishe Mungu. Amini neno lake. Ukiamini neno lake, hilo neno lake litauisha ndani yako, litaleta uzima ndani yako, litaleta majibu ndani yako, litaleta matokeo ndani yako, na wewe utayaona kwa macho yako. Vifungo vingi vitaachia, matatizo mengi yataachia. Amina. Kwa sababu ya nini? Unajiamini kwa kipande cha neno dogo sana. Neno dogo, neno dogo sana. Sikiliza nikuambie. Kuna kipindi fulani wakati mimi nimetoka hapa, nikawa niko kule Dar es Salaam. Si unajua jinsi nilivyotoka toka hapa. Sasa kukawa na kitu kimoja. Nilikuwa na maswali mimi ya kujihukumu kwanza, ya kujihukumu. Lakini bahati nzuri nilipokuja kufika hapa nikaja nikafunguliwa kwenye ujinga ule ambao nilikuwa najihukumu. Kumbe Mungu aniwazii hivyo ninavyojiwazia mimi. Kumbe mimi ninatakiwa nipate afya ya akili ili nijue Mungu kwamba Mungu anihukumu kama vile ninavyoweza kujihukumu mimi. Siku moja niko kule Dar es Salaam, nikasema sawa Mungu umenikubali, lakini mimi nani atakayeniita mtumishi wa Mungu? Mimi ni nani atakayeniita mtumishi wa Mungu? Mungu, maana mimi sijaenda chuo cha Biblia. Sikiliza. Siku hiyo nikapata kiu ya kusoma neno la nani? Kwa sababu ndio lilikuwa linanitesa. Nilipopata kiu ya kusoma neno la Mungu, Nimefungua Biblia na Biblia nilikuwa sielewi vizuri. Mradi tunafungua hapo, unakaza hapo, panapokufurahisha hapo hapo. Basi kilichotokea nikafungua, kumbe nimefungua kitabu cha Isaya. Isaya ilikuwa 49 mstari wa 6. Nilivyofungua nikakutana neno linasema, ni neno dogo sana kukufanya wewe kuwa mtumishi wangu ili kuziinua kabila za Yakobo tena. Sasa nikahisi sasa lile wazo ambalo nilikuwa nalo, yani kama vile mtu amenijibu ameniambia huu ujinga ni wako, usiwaze huu ujinga. Sio wewe au sio mtu anayeweza akafanya hivi. Ni mimi mpaka nikukiri kwa watu wangu. Amen. Toka hapo akili ikafunguka. Ilivyofunguka na ndivyo safari ilivyoanziaga hapo. Amen. Ndivyo safari ilivyoanziaga hapo. Nimekaa na jambo lile lilivyoisha, nikaja kwenye kitu kimoja. Mimi nilikuwa sijulikani. Ngoja leo nikufunulie hii siri. Mimi nilikuwa sijulikani. Nilikuwa sifanyaje? Sijulikani. Kuna watu wakawa wanakuja kule Dar es Salaam wananiambia, sasa wewe mchungaji uko hapa kivyako vyako tu peke yako. Ngoja tukutembeze kwa wachungaji huko ujuane na wachungaji mbalimbali. Lakini ndani yangu nasikia hapana. Mungu niliye naye mimi atanitambulisha. Sio kwamba mimi niende wao watakuja. Haleluya. Nikasema watafanyaje? Watakuja. Sijawahi kunyanyua mguu wangu kwenda kwa mtu yeyote. Sijawahi hata siku moja. Nikakaa. Nimekaa. Uzuri neno la Mungu lilikuwa linanifariji sana. Nikakutana na kitabu kimoja cha Paulo. Paulo alipoitwa na Mungu wakati huo akaanza kuifanya kazi ya Bwana, akaanza kuifanya. Akasema hivi, akaja akakiri akasema, sikufanya haraka. Yaani sikufanya haraka kwenda kuwatafuta mitume wenzangu wakubwa walionitangulia. Sikufanya haraka. Sikufanya haraka. Ila naliendelea kuitenda kazi ya nani? Naliendelea kuitenda kazi ya Bwana. Likanitia nguvu lile neno, na mimi nikaendelea kuifanya kazi ya nani? Nikaendelea kuifanya kazi ya Bwana. Kuna majira yake, unaweza ukalazimisha majira ya kuinuliwa, kumbe majira yako bado. Kumbe wewe unatakiwa uendelee kufanya kazi yako. Ukiendelea kufanya kazi yako, Mungu aliyekupa ile kazi atathibitisha kazi yake. Aliyekupa hiyo biashara atathibitisha kazi yako. Aliyekupa hiyo huduma atathibitisha kazi yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikashangaa wanaanza kutoka, walianza kutoka sehemu mbalimbali, wengine wanakuja. Akija mwingine anakuona hivyo mdogo, lakini anakusikiliza, anasema baba mtumishi wa Mungu. Ah, kumbe mmekubali kuja. Nikasema oh, Mungu asante, kwa sababu kumbe nilichokiona ni sawa. Usiwe na haraka. Ukiamini na neno la Mungu usiwe na nini? Na haraka. Ukiamini neno la Mungu linaanza kutengeneza njia juu ya maono yako ili kutimiza maono yako yale unayoyaona. Amen. Ukiamini neno la Mungu, neno la Mungu linaanza kutengeneza njia kwa ajili ya maono yako, ili maono yako yapate kutimia. Kwa sababu neno la Mungu linapothibitika ndani ya mtu, hakuna jambo lolote linaloweza likakuzuia. Unajua kushindwa. Mimi nimejifunza kitu kimoja. Kushindwa ni wewe mtu ndiye unayeshindwa, lakini Mungu hawezi kushindwa. Amen. Yaani kushindwa sio Mungu ameshindwa, ni wewe mtu umeshindwa, sio Mungu. Mungu hawezi kushindwa na kitu chochote. Ukijiamini katika neno lake. Ndio maana mtu anayejiamini katika neno la Mungu anatakiwa kuwa mtulivu. Bwana Yesu asifiwe. Hivi mtu mwenye afya ya akili ukimwambia 2 mara 2 ni ngapi? Ni 4, si ndio? Ukimwambia 5 atakuelewa, 10 atakuelewa, 20 atakuelewa. Atakwambia wewe tulia, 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 achana na mimi. Jibu ni hili hapa. Maana yake hatoki kwenye jibu, hatoki kwenye jibu lake. Bwana Yesu asifiwe sana. Na Mungu ili afanye kazi anamtaka kumuona mtu aliyetulia. Uko mahali hapa umefanyaje? Umetulia. Uko mahali hapa unasikiliza mafundisho, umetulia.
Unafanyia mafundisho kazi, umetulia, unamngoja Bwana atafanya kazi tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Unasikia nini nifanye? Siku moja siniwahi kuambia nini nifanye. Kile unachokisikia kukifanya, kifanye kwa wakati huo. Ukifanye kwa wakati huo, kwa sababu utakapokifanya kwa wakati huo, ujue ipo neema inayosimama kwa ajili ya jambo hilo kwa wakati huo. Usiangalie majira, usiangalie nyakati. Ukiangalia nyakati utapishana na gari la mshahara. Wangapi wananielewa? Mpigie Yesu makofi kama unanielewa. Haleluya. Siku moja nilikuwa naambia pale, nilikuwa naambia kule kanisani kwetu kule Dar es Salaam. Nikamwambia hivi, wakatuletea, kuna mtu tu akaja akatuletea vyombo vya mziki vingine, akatuletea. Akasema nataka mnipe nini? Nataka mnipe hela, ila mtakuwa mnanipa kidogo kidogo. Ukasema sasa baba, hela zinatoka wapi? Nikamwambia akili zenu ndo hazina nini? Akili zenu ndo hazina hela. Nikamuuliza, ehe, kwa hiyo ulikuwa unasemaje? Akatuambia ninawaachia hivi vyombo mvitumie, hivyo vya kwenu msivitumie. Hivi vyombo ninavyowapa mvitumie ndani ya mwezi huu mmoja, halafu mtakapoviona vinawafaa basi tuingie biashara. Akamwambia sawa, mwezi mmoja. Wewe mwezi mmoja hapo kuna nini? Akamwambia sawa. Amekaa kweli ndani ya mwezi mmoja, yaisha si wiki mbili. Nikauliza vipi? Wakasema vyombo viko vizuri. Nikasema wapeni hela yao sasa watu. Baba, hela inatoka wapi? Nikamwambia kweli hela nyinyi hamuoni kwamba hela inatoka wapi, kwa sababu ndani yenu akili hazina hela, na kweli utabaki huna nini. Hivi yule aliyesababisha yule mtu kumleta kuja kwako kutafuta hiyo kazi, Mungu alikuwa ameona hamna hela. We mkubalie hizo siku zake, zikifika hizo siku ndo utapata jibu kuna hela au hamna nini. Unajua wakati mwingine kumthibitisha Mungu Bwana huwezi. Kwa nini usiweze? Mwezi mmoja wewe unajua ndani ya siku 5 kuna nini kitatokea. Amen. Lakini imefika ule muda. Imefika ule muda. Amesema tena apewe milioni 1.5 kwanza. Sasa tuambie si milioni ngapi? Tuambie milioni ngapi? 5, 5 au ngapi? Si 3 na ngapi? Milioni 3 na. Amina. Nikamwambia hivi, sawa, ndani ya mwezi hamna shida, nenda. Imefika mwisho wa mwezi, akasema apewe milioni 1.500,000. Amefika, mimi tayari na milioni 2 na laki ngapi? Na laki 5. Amina. Nikamwambia chukua. Ehe, nyingine, akatuambia nyingine hata wa 11 huko. Tukamwambia wa 12 huko. Haleluya. Mungu hajafanya, amefanya. Sasa ungewasikiliza wasiokuwa na afya ya akili na hicho ungekikosa, kwa sababu wanaangalia nyakati, wanaangalia majira, wanaangalia sasa hivi ni jua. Wewe unaambiwa bwana yeye anza kulima, hakuna jajua, wewe lima, mvua ipo, wewe lima. Bwana Yesu asifiwe. Unajua unapofanya jambo unamsababisha Mungu, au unapofanya jambo unamsababisha Mungu, au unamchokoza Mungu. Kwa nini unamchokoza Mungu? Mungu hawezi kujikana mwenyewe. Mungu anajidhibitisha mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana neno la Mungu lazima ulithibitishe. Ulithibitishe wewe mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kubali kufunga mlango wa nini? Kubali kufunga mlango wa nini? Wa uonevu, ili usionelewe na majini, usionelewe na mapepo, usionelewe na uganga, wala usionelewe na maroho ya kuachwa na kukataliwa na mautasa ya kuache, kwa sababu Mungu ni mzuri kwa kila amuitaye, ni mwaminifu. Bwana Yesu asifiwe. Hivi ulishawahi kuwaza? Iko hivi. Kwa sababu ya watu tu kukosa akili. Ukiangalia kitabu kile cha Wafalme, habari ya wakoma, wangapi wale? Wakoma wanne, si ndio? Wale wakoma. Wale wakoma walifika mahali wakasema, sasa kuna njaa. Tukienda kule mjini kuna njaa, tutakufa na njaa. Lakini tukienda huku kwa Washami, Kuna chakula lakini kuna hatari tupu. Kwa hiyo tunaweza kufa. Kwa hiyo nini tufanye? Amen. Kwa sababu walikuwa na afya ya nini? Afya ya akili. Kwa nini hawakuenda mjini? Walienda kwenye chakula. Walipokuwa wanaona nini? Chakula. Sikiliza, kwenye chakula, kwenye kitu ujue pana vita yake. Kwenye kitu pana nini? Pana vita yake. Kwa hiyo hiyo vita yake ili iishe inamhitaji nani? Mungu. Umuelewe Mungu, ujitoe vizuri kwa Mungu. Ukijitoa vizuri kwa Mungu, ile vita itakwisha, na vita ile itakapokwisha utamtukuza Mungu wako aliye hai. Matatizo yatabakiza historia tu. Wakasema tunaenda kama kufa na tufe. Kwa nini walisema kama kufa na tufe? Walijua aliyetuumba ni Mungu. Sasa kama ametuumba Mungu, kama Mungu ametaka kufa, si tutakufa? Amen. Kama kufa tutafanyaje? Tutakufa. Tunaweza tukakimbia kifo. Eti kuna mtu anaweza akakimbia kifo? Huwezi kukimbia kifo hata siku moja. Sasa unaogopa wachawi wa nini bwana? Unaogopa watu hao nyamkera mkera, unaogopa wa nini? Unaogopa maneno maneno ya nini? Aliyekuumba, aliyekuita, akakufanya kuwa hai mpaka leo, huyo huyo ndiye anayekusudi na wewe. Huyo huyo ndiye anatakiwa utukuzwe na wewe. Wewe ndio unatakiwa umuinue Mungu ili asifiwe Mungu. Wewe ndio unatakiwa umuinue Mungu. Unajua Mungu hawezi kusifiwa kama wewe huwezi kusifiwa. Amina. Mungu hawezi kuitwa ni Mungu wa baraka kama wewe hujabarikiwa. Unatakiwa wewe utajirike ili useme utajiri wa Mungu. Unatakiwa wewe upone ili uponye, useme uponyaji wa Mungu. Unatakiwa wewe uwe na amani ili useme amani ya Mungu. Amen. Ndio maana Mungu anasihi kwa vinywa vyetu. Kwa hiyo sisi ndio tunatakiwa tuyaseme matendo makuu ya nani? Ya Mungu, kwa sababu tunayaona, tunayo, tunayaishi, tunazidi kuyaishi, tunawasimulia na wengine ili tuwafundishe na wengine njia, ili na wao wawafundishe na wengine, mwisho wa siku wote wauone wema wa nani? Halo? Tumeelewana vizuri? Nataka nikupe neno hili la mwisho. Jua kutengeneza faida yako. Jua kutengeneza faida yako. Kwa nini ujue kutengeneza faida yako? Jitahidi sana kujenga wengine au kujenga mwingine. Unapojenga mtu mwingine, akuelewe ama asikuelewe, lakini uwe umemjenga katika msingi ulio mzuri, wewe una faida kwa Mungu. Wewe una faida kwa Mungu. Wewe una baraka kwa Mungu. Wewe una ulinzi kwa Mungu. Wewe una mamlaka kwa Mungu. Kwa sababu hiyo faida na wengi waga hawajui. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Utamwona Mungu kwa ukubwa sana, kwa sababu wewe unafanyika kuwa faida ya Mungu. Ukifanyika kuwa faida ya Mungu, Mungu kwa kuwa wewe umekuwa faida, atazidi kuizidisha faida yako. Yaani atazidi kukutengeneza katika mazingira fulani ili uzidi kuwa bora zaidi, ili upate kumuinua zaidi, ili upate kumsema zaidi, ili upate kumtangaza zaidi, kwa sababu wewe ni bora. Amina. Sikiliza. Mafuta haya tunayapaka tu. Tunajua tunapaka mafuta. Tunapaka mafuta ili ngozi tu isikakamae kwa sababu ya upepo. Sijui kama huwaga unajua. Amen. Tunapaka mafuta ili ngozi isifanyaje? Isikakamae tu kwa sababu ya upepo. Lakini mafuta mazuri ni yale ya Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu akikumiminia mafuta, utaonekana ni mzuri, utaonekana unalipa, utaonekana unafaa, kwa sababu umemiminiwa mafuta ya nani? Ya Roho wake. Halo. Sema magonjwa kwisha. Magonjwa kwisha. Kwenye nyumba yangu kwisha. Kwa sababu ujinga kwisha. Afya. Sema nini? Kule kwetu tuna msemo waga tunafanya hivi. Waga tunafanya hivi. Halo. Bwana Yesu asifiwe sana. Waga tunafanya halo. Basi ukiona nafanya hivi, ujue kabisa anasema unazo afya za akili, una akili. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu mwenye afya ya akili hayumbishwi.
Mwenye afya ya akili haogopeshwi. Amina. Mwenye afya ya akili hayumbishwi, mwenye afya ya akili haogopeshwi wala hatishwi na kitu chochote, kwa sababu anayo afya nini? Afya ya akili. Halo? Bwana Yesu asifiwe. Hapo vipi? Tunavuka, tunafika na tutafika kwa sababu tunayo afya ya nini? Ya akili. Na jana tuliomba watu wetu warudishwe, watarudishwa na watazidi kurudishwa na leo, kwa sababu tunayo afya ya nini? Afya ya akili. Amina. Kuna watu wanapenda kulia. Nikupe ka mwisho. Iko hivi. Ukiona umeumizwa sana, ukiona umeumizwa sana, ukiona umeumizwa sana, umekataliwa sana, ukasikia uchungu, maumivu, hata kama sio ya kukataliwa, umefukuzwa kazi, kwa namna yoyote ile, ukasikia maumivu kwa sababu ile jambo limekuja kama surprise kwako, si ndio? Sasa hukutegemea, lakini ikawa iko hivyo. Ukiwa unamtumainia Mungu, ukiwa unamtumainia nani? Mungu. Kuna siri moja iko pale. Kuna siri moja iko pale. Yeye alikuja kukuweka huru, maana yake unatakiwa uwekwe huru. Ukiwekwa huru wewe, maana yake uchungu, ukiamini neno la Mungu, uchungu ulio ndani yako, uchungu ulio ndani yako, kwamba na ugeuza huu uchungu uende kwa mtesi. Kuna watu wananielewa hapa? Yaani hata mtu alikuwa analinga, akikuona na kulingia, unaugeuza uchungu, anaanza kuteseka mwenyewe. Anaanza kuteseka, anaanza kuteseka mwenyewe. Badala ya wewe uteseke, yeye anaanza kuteseka. Kuna watu wananielewa hapa vizuri? Anaanza kuteseka mwenyewe. Akianza kuteseka mwenyewe, atakuita tu, atakurudisha tu kazini, atakuita tu, ataanza kukutubia tu, atasema nisamehe ndugu yangu, nilikuwa nimeteleza, si unajua maneno ya watu, maneno ya watu wapi wewe bwana, ulikuwa umeshanipiga. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana ukiliamini neno la Mungu, ukiliamini neno la Mungu, tayari linaufunga mlango wa uonevu, linaufunga mlango wa mateso, linaufunga mlango wa kilio. Inabaki furaha, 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 furaha na kuliinua jina la Bwana wa majeshi. Haleluya! Hebu mshangilie Yesu kwa makofi mazuri. Umeelewana mpaka pale? Mpigie makofi tena, mpigie Yesu makofi tena. Mpenzi, napenda ufanikiwe sana. Mpenzi, napenda ufanikiwe sana. Umuone Mungu sana. Wewe ndo unatakiwa kufanyika kuwa faida ya nani? Ya Kristo. Kuna wimbo wanaimba wanasema, mteteni Yesu enyi askari. Nani anamtetea? Ni wewe mwenyewe. Yaani wewe usimame useme Yesu ni Bwana, halafu Bwana anaonekana kwako. Haleluya! Bwana anaonekana wapi? Bwana anaonekana kwako. Niliwahi kuambia watu hivi, kubali kubeba kusudi ili likunufaishe nini? Kusudi. Ukilibeba kusudi litakunufaisha nini? Kusudi. Utanufaika na kusudi. Ukilibeba kusudi la Mungu litakunufaisha kusudi la Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Mambo madogo madogo hayatakutesa. Maneno madogo madogo hayatakutesa. Njaa ndogo ndogo hizi hazitakutesa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuombaomba huku hakutakutesa, kwa sababu Mungu ni Mungu wa vitu. Na kila jambo unalolifanya lazima liwe na nani? Na watu. Na kama lina watu, manake Mungu ataruhusu watu kwa ajili ya jambo lako. Amen. Hebu mshangilie Yesu Kristo aliyeshinda mauti ili azidi kutukuzwa na kuinuliwa zaidi na zaidi katika jina la Yesu. Haleluya. Hebu simama kidogo. Simama kidogo. Sema, Mungu uliyeniumba kwa upendo wako ukanipenda sana, ukanipa neema hii ya kusikia neno lako, likakaa ndani ya moyo wangu, likanifurahisha moyo wangu, na ndani ya moyo wangu liko tumaini, japo ninayo mashaka, lakini leo ninakuomba Mungu uliyeniumba, juu ya kifungo chochote cha siri cha kutokuamini neno lako, kukosa imani ya neno lako, iwe katika kazi, iwe katika huduma, iwe katika ahadi ulizoniahidi katika neno lako, nikakosa imani ya neno lako, nikahisi aidha maneno au nadanganywa, nikakosa imani, ujasiri ukanipotea. Jioni ya leo, pakuwa wewe ni Mungu unayerudisha afya ya akili, ninaomba Bwana wangu urudishe afya ya akili, ili niwe na afya iliyotimilika, ili niwe na afya iliyo imara, nisitikisike na chochote, nisiyumbishwe na lolote, wala nisipeperushwe na upepo wowote, kwa maneno yoyote, kwa mafundisho yoyote, kinyume cha kuamini neno lako, na lile neno litazaa muujiza. Nguvu ya matarajio inazaa muujiza. Baba, ninakuomba kwa kuwa ninayo imani, ninaamini neno lako, ninaamini mafundisho ya mtumishi wako. E Mungu Baba, ninaomba mlango wa uonevu uliofunguka katika maisha yangu, ukafunguka mlango wa uonevu katika maisha yangu, katika kazi ninayoifanya, katika ndoa ile nilionayo, juu ya watoto wa tumbo langu, juu ya ndugu zangu, ukafunguka mlango wa uonevu. Kila ninalolifanya hali jambo jema, kila ninalolifanya ni baya, lakini kwako Mungu siku ya leo nimejua iko nguvu ya kufunga mlango wa uonevu, kwa sababu ninaamini neno lako kuanzia sasa. Yesu, nisaidie juu ya kile kilichofunguka kuwa uonevu katika maisha yangu siku ya leo, siku ya leo, kwa neno la Bwana ninakiendea kwa jina la Yesu, ninakiendea kwa ujasiri kwa jina la Yesu. Kuanzia sasa sitaogopa, maana imeandikwa, akiogopacho mtu mbaya ndicho kinachomwijia. Mtu mbaya ndiye anayewekwa gerezani, mtu mbaya ndiye anayefungwa gerezani, mtu mbaya ndiye anayezuiliwa. Siku ya leo, kwa kuwa nimejua, kwa kuwa nimetambua, siku ya leo gereza lolote nililowekwa katika imani ya kutokuamini neno lako Bwana, siku ya leo ninaomba e Bwana, katika lile gereza nafsi yangu itoke kwenye hilo gereza la kutokuamini, bali nikaamini neno lako, nikaamini nguvu zako, ili wewe Bwana ukathibitishe nguvu zako katika maisha yangu, ili niweze kustahimili katika mapito, katika njia, ili niweze kuliinua jina lako na kulitangaza jina lako katika maisha yangu. Popote pale nitakaposimama nikautangaze ukuu wako, maana ninakujua, maana ninakuelewa kujitia jina. Sema, Baba nisaidie, kwa maana wewe umekuwa mwema na mwaminifu. Wewe unipae nguvu ya kushinda ni wewe peke yako. Unasema utanirudishia afya na kuniponya. Baba, naomba unirudishie afya, afya ya mwili unirudishie, afya ya uchumi unirudishie, afya ya akili unirudishie, afya ya kichwa unirudishie, nipate kukujua, nipate kukuelewa, kwa maana wewe ndiwe Mungu uliye mkuu, kupitia jina lako Yesu. Wala nisisombwe, wala nisisombwe na mafundisho ya faida ya wengine, bali ni kuelewe wewe, ili wewe Mungu mwenyewe ujipatie faida. Mimi nitalitukuza jina lako na kuliinua jina lako kupitia jina la Yesu. Sema, chochote kinachoshindana na mimi, iwe mizimu ya mababu, iwe uchawi, iwe maneno, sawa sawa na neno lako, kitabu cha Isaya 54, kila silaha yoyote itakayofanyika haitafanikiwa, na kila ulimi utakao ni hukumu nitauhukumu kuwa makosa. Sema, kila ndimi zilizo ni hukumu na zinazo ni hukumu kwa njia ya maneno, kwa njia ya uganga, kwenye njia panda, iwe makaburini, iwe kwenye harusi, popote pale ninapotamkiwa maneno ya laana, maneno ya kushindwa, Maneno ya kuharibikiwa, na yale maneno yakaingia katika maisha yangu, nikafungwa, nikawa ndani ya gereza. Siku ya leo hizo ndimi zote ninazihukumu kwa jina la Yesu. Ninajifungua kutoka kwenye hilo gereza la maneno ya uganga, la matamko ya uganga, la matamko ya laana, ya matamko ya kifo, la matamko yoyote ya kutokufanikiwa katika maisha yangu niliyotamkiwa kwa njia ya siri, wakayatamka kwa njia ya siri, wakayatamka kwa njia ya giza, kwamba hatafanikiwa huyu, hataolewa huyu, hataishi huyu, hatafanikiwa huyu, wala hatafanikiwa katika jambo lolote. Siku ya leo ninayatangua hayo maneno